Asante sana my brother DK, MP wa hapa Soy, Mheshimiwa Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki, magavana ambaye wako hapa wakiongozwa pia na dada yangu Susan Kihika, mandugu zangu wajumbe, senators, pamoja wakiongozwa na ndugu yangu Bwana Mandago. Sisi tuko hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Oscar Sudi ambaye ametualika hapa tuje katika hafla hii. Wakazi wa hapa Soy, God is good all the time. Hebu tusalimiane kwa hewa. Asanteni sana, sisi hatuna mengi. Mchungaji umetuelekezea ya kwamba kwa vyovyote vile tusishuke chini kwenda kufanya yale mambo inafanywa na watu. Na kwa kweli mchungaji, tumekuwa tunashuka shuka, lakini kutoka leo umetuelekezea, kwa sababu saa zingine tunavutwa chini na hawa watu wetu, mandugu zetu ambaye hawana mambo ya kutuelekezea, ambaye wanatuvuta chini, tunawapata kule. Mimi nataka kukuhakikishia sitashuka chini tena, nitabaki kwa ile kazi ambayo tupatia Abraham Kithure Kindiki. And we want to tell you, our Deputy President, for the last 16 months or so that you have been the Deputy President of the Republic, tumeona kazi ambaye inafanywa kutoka kwa ofisi yako. Wewe ni mchache wa maneno, lakini mwingi wa vitendo ya maendeleo na kushikilia Rais William Samoei Ruto. Sisi kule Nakuru tumeamua kaunti nzima, sisi ndio namba 3 kwa kuwekeza kwa upande wa kura, na tumeamua kule hakuna mambo ingine. Kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuja mbele ya kanisa na mbele ya Mwenyezi Mungu akasema 10 yake na 10 ya William Samoei Ruto, sisi hatuwezi kubadilika na kwenda kufanya mambo mengine. Vile alisema ni 10 yake, ni lazima pia tumalize 10 ya Rais William Samoei Ruto. Si William Samoei Ruto ni mama, ni kijana ya mama pia, na si anaweza kazi ile kazi rais amefanya kwa muda wa miaka 3 peke yake. Tumeona ile kazi amefanya. Sisi kule Nakuru tunahimiza kitu moja tu, tuwe na amani siku ya kupiga kura. Hiyo ndio kitu ambaye sisi tunaeneza kule Nakuru. Tutaendelea kwa amani, tutapiga kura ya amani ambaye tunajua kwa kweli William Samoei Ruto ataweza kushinda. Sina mengi, ni watu ya Uasin Gishu. Nimesikia huyu kijana DK, a very powerful member of parliament. Nyinyi watu ya Soy, huyu kijana mimi saa zingine hata tunaambiaga spika DK miswada ni yeye kila siku, mambo ya kulete, mambo ya kuchangia finance bill. Aliwakumbusha watu wengine ambayo wanaleta fitina kwa mambo ya finance bill, and he stood firm. And I want to tell what he has Soy, tafadhali, ako tu kasoro ya kuwa chairman ya kamati, yeye ni mtu ya tamu ya kwanza. Tunawaomba watu ya Soy, mpatieni tamu ya pili, hata yeni aweze kuleta maendeleo hapa kwenu. Ninataka kuwaambia watu ya Soy, huyu kijana, huyu ni kijana mchapakazi. Sina mengi, ni kuambia tu kwa mandugu zetu ambaye wako hapa na wale vijana ambaye mko hapa Uasin Gishu. Wametangaza, walijaribu kuweka fitina kwa finance bill ikaanguka. Kaanza tena kutafuta mambo ingine kila mahali, wakikosa maneno. Sasa wameangalia kuja kuangalia vifo ya watoto wetu ambayo wanatuambia kutu incite twende maandamano siku ya Alhamisi. Nawaomba watu wa Uasin Gishu, Twende kwa shamba, twende kazi zetu. Mambo ya maandamano tarehe 25 tuachane na wao. Yeye akitaka kufanya maandamano apeleke kwake Wamunyoro, afanye maandamano yake hapo, alize na asije kudisrupt amani na peace ya Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tunatoa mchango saa hii ama baadaye? Saa hii wapi hii kikapu? Unajua huyu DK nilikuwa nimefinya kidogo. Sasa nikaona nitoe 50, nikaona watu wa Uasin Gishu watoshi 50. Nikaamua niongeze 150,000 Kenya.